Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Sana.
Mambo yanakwenda.
Shwari, naona mmenitembelea
Fika Tegeta leo.
Na karibuni.
Asante sana. Unajisikiaje mzee?
Sasa namshukuru Mungu na nimependa hamasa.
Ndio manake.
Safi.
Galilaya, tuzungumzie kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa hivi sasa kinaendelea kufanya sajili zake kimya kimya, lakini mpaka hivi sasa usajili ambao unazungumzwa kwa kasi, Jonathan Sowah kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama shabiki wa Simba lakini pia mpenda michezo nchini kwetu Tanzania, unauonaje usajili wa Sowah kwenda Simba?
Mashine ile, mashine ile, mashine, sababu unajua mchezaji wa mpira wa miguu anapimwa kwa fact na takwimu.
Bwana suka
Mchezaji kama amecheza nusu msimu wa ligi ana goli 13,
Dereva yule pale.
Nafasi ya pili ya tatu, nafasi ya pili ya tatu na amecheza nusu msimu, huyo mchezaji lazima ni mchezaji mzuri, ni bora. Alafu mtazame anavyocheza, unaweza kumwacha mbele peke yake ukiamua kucheza ule defensive game, anaweza kucheza kule mbele peke yake, ana movement, anajua wapi akakaa, ananusa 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 sehemu mpira unakapokuja, na ana target, analijua goli. Mchezaji mzuri.
Simba mmelamba dume.
Sio dume tu, ni zaidi ya dume. Sasa sijui itakuwa nini hivi, zaidi ya dume ni nini?
Hapo sijui.
Hiyo kwa dereva ndogo hiyo.
Zaidi ya dume, ingekuwa kule Moshi ungesema punga.
Punga.
Punga kule Moshi tunasema punga. Yaani ile unajua kuna dume la ng'ombe, alafu kuna lile dume linalotawala lapiga madume yote.
Kwa Sowah ni zaidi ya punga.
Punga, ni mpunga. Mpunga.
Mpunga.
Mpunga.
Namna ambavyo unavyotazama sajili za Simba hivi sasa zinazoenda na zinavyofanyika, unaona Simba inaenda kubadilika kiasi gani ndani ya msimu unaofuata?
Simba imeanza kubadilika. Tunajitoa tu ufahamu. Simba ya msimu juzi ilishika nafasi ya tatu kwenye ligi na iliishia makundi Champions League na ilikuwa Simba pia maji kweli kweli.
Acha uoga bwana. Jezi zinaendelea.
Lakini Simba ya msimu huu unaoisha ni Simba inayopokonywa ubingwa mechi ya mwisho ya msimu.
Vigezo na masharti.
Ni Simba inayofika fainali ya shirikisho. Kwa hiyo kama unaujua mpira utagundua taratibu imeanza kubadilika. Kwa hiyo ni kufanya maboresho. Yaani msimu uliopita tulikuwa tunajenga timu.
Washakuja wanaume wawili
Msimu huu tunafanya maboresho kuimarisha. Yaani kama ni nyumba tunakwenda kwenye finishing.
Vigezo
Nyumba tumeshajenga.
Ndio manake.
Wako watu wanasema oh, mnaanza upya wapi? Golini Kamara mpya. Ni mpya.
Ndio.
Kulia Kapombe ni mpya. Kushoto kule mpya.
Umemuona? Umemuona?
Hamza mpya. Chamo mpya. Kagoma mpya. Ahoua mpya.
Macho yako yanaona
Mukwala mpya. Mutale mpya. Huo sio msingi wa timu ambao tayari unao. Kibu mpya.
Acha uoga. Dada mwenye kilema cha njoo.
Kwa hiyo msingi wa msimu uliopita haujaguswa, umetikisika pale upande wa kushoto. Kwa hiyo Simba inaendelea kuimarika na tunatarajia sasa msimu ujao tufanye makubwa zaidi.
Simba imeenda kugonga hodi kunako kikosi cha Mamelodi Sundowns, inaenda kuchukua wachezaji wake wawili kwenda kuongezea nguvu katika kikosi cha mnyama. Unaenda kuiona Simba inabadilika kiasi gani? Usajili bora, kiungo na beki kutokea Mamelodi Sundowns. Watu wengine wameshaanza kubeza.
Maema na yule beki kutoka Mamelodi Sundowns Anaitwa nani?
Mama yake, Mama mzaa Chema huyo.
Ushindi, jina gumu sana, lazima uwe unajua Kifaransa kidogo.
Mama mkwe
Wana faida zaidi ya kucheza mpira.
Haya, tafuta saizi zao.
Unapokuwa unapanga kikosi chako kwa ajili ya ligi ya mabingwa, unataka kwenda nusu fainali, lazima uwe na wachezaji ambao tayari wameshafika hiyo stage,
Hiyo nyingine shemeji.
Na wanakuwa nao kwa sababu gani?
Wanazijua njia za kufika huko.
Sawa.
Kwa hiyo unawaleta, wanawasaidia hao wengine kwamba kule huwa tunafikaje.
Tunaendelea kuangalia jezi zipo nyingi sana leo.
Wale wachezaji wawili wa Mamelodi Sundowns wanakuja kwanza kusaidia kuonyesha njia, lakini pia wana uzoefu.
Jezi zipo, tiketi pia zipo. Dakika zipatazo 20 kutoka sasa, mtu atiketi anafika.
Hauwezi kwenda naye pale mfalme wa tano Rabati wakatetemeka,
Tiketi ni shilingi 2000, shilingi 5,000 na shilingi 10,000.
Lakini pia kwenye swala zima la burudani hatupo nyuma, kwa maana ya kwamba tunao wasanii A-list ambao watafanya performance katika viwanja hivi hapa hivi, alafu baada ya hapo tutaanza ule mchakato wa kutoa tiketi.
wanapajua na watasaidia wenzao kwamba jamani, hapa panakuwa hivi na hivi. Kumbuka tumeachana na Ngoma ambaye alikuwa mzoefu wa hizo shughuli. Tunahitaji wazoefu wengine.
Unajichukulia tiketi yako ya shilingi 2000, unapata jezi yako bure kabisa, alafu mambo yanakuwa sawa sawia kabisa.
Kwa hiyo hawa wachezaji wa Mamelodi licha ya kiwango cha mpira bado wana msaada mwingine kwenye vyumba kuliko mchezaji, kwa sababu yule beki bado tuna Chamu na Hamza wanaweza kukuvusha hata kama huyu kiwango hakijakidhi, lakini wana msaada mwingine, sijui unanielewa?
Lakini wakati huu nilikuwa naomba ile timu nzima ya Pado MC, tunaomba tufanye maandalizi, tunataka tuanze kufanya live ili mambo mengine yaende.
Leo Mgalilaya.
Kwa hiyo hawa wachezaji kwanza kumpata mchezaji wa Mamelodi
Pado MC present, andaa nyimbo ya Pado MC.
ni heshima,
Lakini leo niliambiwa kwamba Pado MC atafanya performance kali sana akiwa sambamba kabisa na malkia wa nyuki kutoka Tabora.
kwa sababu sio kila klabu Afrika inaweza kupata mchezaji wa Mamelodi. Wengine wataishia huko huko kwa Grakante huko, wengine wataishia huko. Huwezi kwenda Mamelodi au Al Ahly au Wydad ukaenda kuchukua mchezaji.
Sasa kama naiona hivi performance yao, unaiongeleaje hii nyimbo?
Lazima uwe na plan, uwe na
Hatari sana,
Walinifuata backstage wakaniambia kwamba leo bwana, tumekamia, tunataka tuumize pamoja.
project ambayo mchezaji ataielewa. Lazima ukamueleze, sisi Simba tunataka kutoka
au sio?
Mama Nyuki sambamba kabisa na Pado MC.
hapa, sasa hivi tumefika hapa, tunataka kwenda hapa, aisome ramani, aone hii njia inaelekea tunafika, ndio atakwambia yule kwa fomu yako.
Mzee.
Kwa hiyo ukienda kumwambia mchezaji nilicheza mechi ya kufuzu
Yeah.
Haya, wakati huu kama tulivyokuambia kwamba tunaletea burudani safi kabisa kutoka kwa kijana ambaye support vyema kabisa nchi yetu ya Tanzania, anaitwa Pado MC.
robo finali na wale wa Algeria wale wale wenzao wale ni Alja nao hivyo hivyo, lakini wao wana jina tofauti.
Yupo ndani kijana kamepanga sawa kwa ajili ya kuwakumbusha kwamba hii ni rasharasha kuelekea katika mashindano bora kabisa mchana ambayo yanafanyika pale katika viwanja vya Mkapa siku ya tarehe 2, au sio?
MC wale wanaitwa MC Aljaz, wale wanaitwa MC Aljaz. Ukawaambia tuliambiwa tutafute goli moja dakika 90 nyumbani kwetu kwa Mkapa, halafu hatukulipata.
Kwa Tanzania kujisakasaka ni mradi upate jezi yako ya Taifa Stars uweze kutenga jezi siku ya tarehe 2, tukutane pale ndani ya viwanja vya Mkapa kwa ajili ya
Kwa hiyo tunakuhitaji. Haizi kusaini fomu zako, haizi kusaini fomu zako.
Mgalilaya, tumeona Young Africans namna ambavyo wamefanya usajili wao.
Taifa Stars, au sio? Kombe kwetu na linabaki nyumbani, haliondoki kokote.
Wachambuzi wengi wamewapa heko Young Africans kutokana na kile ambacho wamekifanya. Wamesajili wachezaji wazuri.
Hatari sana.
Kwa jicho lako kama mpenzi wa mpira, umeutazamaje usajili wa Yanga?
Pado MC dogo, njoo zunguka kule panda kwenye stage,
Zunguka kule kuna ngazi.
Niwatakia lolote liwakute, lolote sawa, lakini
Itafutie dogo ndogo.
anatafuta size ya dogo.
niwasikitikie Young Africans kwa ujumla, kwa sababu
Dogo kabisa, dogo ndogo kabisa. Kama ile alorudisha nani Ansi hapo na hisi itakuwa sijui inamtosha.
makosa yale yale tuliyokuwa tunayafanya Simba tulipochukua miaka 4 mfululizo ubingwa, wanakopi na kupesti.
Bora kama unaogopa mdogo wangu. Simama hapa, angalia kule. Waangalie watu kule wanakuangalia na wewe pia.
Kwa namna gani?
Sisi tulifika mahali mashabiki wa Simba na wanachama tukasema
Mwaka hiyo
Vayo.
hatuhitaji kujua chochote humu ndani, ili mradi timu inashinda, sisi tumeridhika.
Vayo.
Furaha yetu ni timu kushinda. Hatukujua kumbe tulitakiwa tuweke msingi imara endelevu.
hii hapo, au sio?
Sisi tukakuja kushtuka, wao wanakopi na kupesti yale yale.
Kupendeza, au sio? Ah, dogo
Jezi ndo zinatoka hivyo kirahisi tu, yani unapata jezi.
Waambie sasa hivi, jamani, sisi tumepita humo ndani kwenu kuna matatizo ambayo na sisi tulikuwa nayo tukayavumilia, lakini hatupaswa kuvumilia.
Yaani kirahisi tu unapata jezi. Iko hivyo yani.
Watakwambia usituambie chochote,
unaona eh?
Hakikisha tu wakati macho yetu yanazunguka na wewe kidogo weka ile sura ya furaha basi kuonyesha kama kweli wewe ni Mtanzania na uko tayari kulipokea kombe la TAN.
injinia yupo, timu inashinda, tunafanikiwa, hatuhitaji chochote, sisi tunataka ni ushindi. Sema jamani, hilo lilitudondosha sisi. Sema hakuna, usituambie. Na anguko liko na halipo mbali.
Ukinuna sana sasa inakuwa
Tunakuwa na mashaka
Unaiona Young Africans ikienda kuanguka?
Anguko lipo kwa sababu shida yao hawataki kujifunza kwa Simba wakarekebisha, wanapita mule mule kopi na kupesti. Mabadiliko hayafiki mwisho, hawaulizani.
Yeah.
bwana,
Tulikuwa na kurasa 1000 za La Liga
wewe
zunguka kule nyuma, panda
zimefanyaje? Hawaulizani. Tunasajilije wanachama wapya ambao hawaingii kwenye mkutano mkuu, hawana msaada wote kwenye timu, kwenye klabu yetu.
zunguka kwenye ngazi kule.
Hawa wanachama wapya tunawaibia hela zao, tunachukua tu hela zao, lakini hawashiriki chochote kwenye klabu yetu.
bwana, kuna jezi
Wao ni oya oya kama mashabiki, hawaulizi, hawaulizani.
nataka jezi Taifa Stars. Wale Taifa Stars wanapatikana karibuni.
Magoma akiwasaidia ni kama sisi Kilomoni aliuliza tukamwona mjinga.
Hakuna mashindano ya CHAN tarehe 2.
Sasa wanao Magoma anauliza, wanamuona mjinga, wanapita
Yanafanyika wapi? Yanafanyika Uganda.
Yanafanyika wapi?
kule kule tulikopita sisi.
Katika viwanja gani kwa hapa Tanzania?
Anguko letu lilikuwa dogo. La kwao, unajua kwa nini la kwao litakuwa kubwa?
Bwana mtoe saizi yake.
Mdomo.
Tafutie saizi yake.
Kamdomo.
Si baba tuwape na wala usijali.
Kamdomo.
Unaiona Young Africans
Kamdomo, yaani kwa sababu haka kamdomo wamepayuka sana, wamepiga kelele sana, Wamekashifu sana, wametumia lugha ya kuudhi sana.
Mama njoo.
Sasa
Panda baba.
Saidia kupanda juu.
Uongo una tabia ya wa backfire.
Haya, ivae.
Utakaporudi huo mshindo nyuma, utakapogeukia wao utakuja kumtafuta tena.
Feisal Salum Fei Toto anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Bonge la mchezaji, bonge Bonge la mchezaji.
Hapo kabisa bwana. Yenyewe hii. Au sio?
Hakuna timu ya Afrika hii ambayo haitamani kuwa na Feisal Salum Fei Toto, haipo.
Anatafuta ile
Mpaka Al Ahly watamtaka, wanamhitaji. Bonge la mchezaji, yani bonge la mchezaji.
Yake tuone na
Sasa anakuja Simba sijui lakini kwa sasa hivi ni mchezaji ila nimemsikia leo Zaka za kazi anasema hivi
Au sio? Utakuwepo Mkapa.
Kwenye mkataba wa Yanga na Azam wa kuuziana Feisal, leo Zaka amesema kuna kipengele ambacho kinasema
Kilaini tu au
Azam ikimuuza Feisal kwenda Simba, Yanga watapewa shilingi bilioni 1. Amekiri leo Zaka za kazi,
Tunatoa bure.
Lakini akasema hatujapokea ofa yoyote kutoka Simba, lakini ikitokea hata leo Feisal akija akituambia mimi natamani kuondoka Azam, hata sekunde haiishi, tutamruhusu, tutamwambia nenda.
Lakini pia hatuwezi kumfikia kila
Kagundua sasa, akili yangu mimi Mgalilaya, kagundua kuna kamchezo kanachezwa hapa. Mkataba unasema iwapo akiuzwa. Sasa akuuzwa, amevunja mkataba, unapewa bilioni 1, unapewaje sasa? Kwa hiyo hapa kuna kamchezo fulani, mimi sasa akili yangu tu, kuna kamchezo kanachezeka hapa, Kapo kamchezo hapa kanachezwa chezwa hapa, kwa sababu Zaka amekuwa mkali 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 sana, lakini baadaye akasema akija leo sasa akisema ninataka kuondoka,
Unamuona?
Kubwa kama ile.
Sisi tunamuaga hata sekunde haiishi. Kuna kamchezo kanachezwa hapa, sijakajua mimi kamchezo gani, lakini kapo.
Shukrani sana Mgalilaya.
Insha Allah.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.